إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله, tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu adabu za kuiendea sala. Tunasoma ambayo inafuatiliwa, tulianzia kitabu shurutu salati wa adabi wa arkaniha wa wajibatiha, sharti za sala na nguzo zake pamoja na wajibu wake sala. Tumesoma hiyo, sasa tuko katika adabu al-mashi ila sala, na leo yani sasa hivi kipindi hiki tuko katika babu salatul jamaa, na tunaangalia katika kauli yake ile. Afwan, leo nairejea darsa ya jana insha Allah, kwa sababu nahisi jana kama sikuwa makini kidogo hivi katika hii darsa. Kwa hiyo insha Allah nairejea ili watu wapate kufahamu, ili mpate kufahamu makusudio hapa. Na tunasoma kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliposema, wa in kana al-ma'mum, ikiwa maamuma yara al-imam, anamuona imam, au huyu maamuma anamuona man waraahu, yule anayeswali nyuma ya imamu. Pengine maamuma kaingia msikitini, lakini safu zishapangwa, imamu hamuoni, lakini anawaona wale ambao wanaswali nyuma ya yule imamu, na yeye anakaa huko anapanga safu. Walau saha, anasema yutasihi sala yake akisali, madamu anamuona imamu au anawaona wale ambao wako nyuma ya imamu. Imamu hamuoni, lakini wako nyuma yake anawaona, swala yake itasihi akisali pale. Walau lam tanassala sufufu, hata kama zitakuwa tatasila sufufu, hata kama hazitakuwa safu hazikuungana. Wakadha, na hivyo hivyo anasema lau lam yara ahaduhuma, hata kama hatakuwa hakumuona mmoja wao, yani hakumuona imamu wala yule ambaye anasali nyuma ya imamu. Huyu mtu kaingia kwenda kusali, lakini hamuoni imamu wala aloingia katika nyuma ya imamu. In sami'a takbir, ikiwa atasikia takbira, basi vile vile sala yake itasihi. Kapanga safu nyuma huko hawaoni wale wengine, lakini kasikia takbira, hawaoni imamu wala, kwa sababu ndo pengine labda huko nyuma kuna kitu kimezuia, anashinda kumuona imamu wala kuona wale imamu, lakini takbira anaisikia, basi sala yake itasihi. Liimkani liqtidai, kwani kuwezekana kumfuata imamu bisimai takbir, kwa kuisikia takbira, kalmushahada, kama mfano unamshuhudia, yani ukiwa takbira yake unaisikia, lakini sio kwa njia ya microphone yani mikabiru sauti hizi, la, unaisikia kawaida tu, anasema Allahu Akbar na unamsikia hata kama humuoni na maamumu huwaoni, lakini wewe swala yako itakuwa inatosha kumfuata imamu hapo, kama kwamba unamshuhudia. Wa in kana, na ikiwa bainahuma, kati yake yeye imamu na maamuma na huyo anayekuja tariki, kuna njia, yani njia wanapita watu, wankataati sufuf, na safu zimekatika, pana njia wanapita watu hapo. Kwa hiyo safu zile ziko mbali na iko mbali imekatika, lam yasih, hapo haitosihi kumfuata imamu yeye, hata kama atamfuata swala yake haitosihi na atakuwa hajasali bado. Wakhtara, na atachagua almuwaffiq, wakhtara almuwaffaq, na amechagua muwaffaq huyu imamu muwaffaq huyu, wa ghairuhu, na wengine, anna dhalika, yani Ibn Qudama mwenye muwaffaq, wa ghairuhu, na wengine, anna dhalika, kufanya hivyo, la yamna'u al-iqtida, Hakumzuii kumfuata imamu, wao wamechagua hivyo. Liadmi nassi wal ijma'i, kwa kukosekana kupatikana maelezo ya aya au hadithi au makubaliano wanazuoni ambao waliokubaliana kwamba itakuwa kama itapita njia ikakatika safu basi swala yake haitosihi. Wao wamechagua hivyo kwamba wao wanasema haiwezekani kwamba itasihi swala yake, wanasema manake wao kwa sababu hakuna dalili iliyokuja kuelezea kwamba endapo itakatika safu au itapita njia kati ya safu na safu basi itakuwa sala haisihi. Haikuja dalili hiyo wala makubaliano wanazuoni. Kwa hiyo wao wamechagua kwamba itasihi, wanasema wao. Anasema Sheikh Abdul Muhsin katika sharhi yake, Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala, anasema al-aslu, asli ya sala, an tattasila sufuf, ziungane safu fil masjidi, msikitini. Yani safu ijaye ya kwanza ije ya pili, watatakarabu, na zikaribiane. Baada ya imamu inakuja safu nyuma yake, alafu inakuja nyingine nyuma yake, karibu karibu, hazikai mbali mbali. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema taqaddamu faatimmu bi, yani njoo tangulieni muwe mbele, maana yake munifuate mimi, muniige mimi ninavyofanya. Waliyatimma bikum, na ili waje kukuigeni nyinyi, man ba'dakum, wale watakaokuja baada yenu nyinyi, watu watakaokuja baada yenu nyinyi, matabiina tena na wengine watakuigeni nyinyi, lakini nyinyi kuweni karibu na mimi ili muweze kuniiga mimi ninavyofanya, ili mfanye hivyo hivyo, na nyinyi mtakofanya hivi ninavyofanya mimi, watakuja kukuigeni wale ambao hawakuniona mimi, watakuoneni nyinyi, watakuja kukuigeni wao. Anasema la yazalu qaumi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yazalu qaumun, hawawachi kuwa watu yataakharuna, wanajiweka weka nyuma, hata yuakhirahumullahu, mpaka Allah atawaweka nyuma. Na hii hali yetu kujiweka nyuma katika safu, mtu anangoja safu ya nyuma akae, basi mwisho Allah anatuweka nyuma kwa hali kama hii. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 982. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema fa idha salla ba'dhu al-ma'mumina, basi wataposali baadhi ya maamuma fil masjidi, msikitini, sawaa kanu yarawna man waraa al-imam, sawa sawa ikiwa wanamuona aliokuwa nyuma ya imamu, au yasma'una sauta al-imam, au wanasikia tu sauti ya imamu, ma'al inqita'i bainahum, pamoja na kukatika kati yao, wa baina sufufi, na kati ya safu, sahati salatuhum, sala yao tasihi. Yani kati ya wao na safu imekatika, manake hawawezi kuungana na safu. Pengine labda msikiti umejengwa umejaa watu wakawa kwa nje manake huku, au na sehemu mbili, sehemu ya pili huku, wao hawaoni maamuma wale kule mbele, walikuwa nyuma ya imamu, wala hawamuoni imamu. Na pale panakuwa pana ukuta ambao umegawa msikiti, umekata safu, basi swala zao wao itasihi pale kwa hali kama hiyo. Sahati salatuhum, zitasihi sala zao maa kwa anasema pamoja kwa safu, anasema tasihu sufu baina sufufi, katika sahati salatuhum, sala yao tasihi ma'al ithmi, lakini pamoja na madhambi, maa ithmihim, pamoja na madhambi watapata nayo, liadmi usul wasli sufufi, kwa kukosa kuunga safu. Yani wao hawakwenda kuunga safu wakasali huko nyuma, sala zao zitasihi, lakini watapata madhambi kwa sababu wamekosa kwenda kuunga safu, hawakwenda kuunga safu. Wa idha salla ba'dhu al-ma'mumina, na wataposali baadhi ya maamuma, bisathi almasjidi lihaja, yani katika juu kule ya msikiti kwa haja, lakini ila dhalika, kufanya hivyo, sahati salatuhum, sala zao zitasihi. Maana juu kule kwenye sakafu juu kule, sakafu sisi tumezoea chini, lakini sakafu inakuwa juu kule, ndio sathi, uwanja wake maana yake juu, au sathi akakusudia uwanja wa nyuma, maana yake kabisa nyuma ya msikiti, maana yake mfano msikiti umejaa. Kwa haja ya kufanya hivyo, anasema sahati salatuhum, zitasihi sala zao, idha sami'u takbir, watapokuwa wanaisikia takbira ya imamu. Wa in lam yarau al-imam, hata kama watakuwa hawamuoni imamu, au man waraahu, au kuwaona wale waliokuwa nyuma ya imamu hawawaoni. Wa in kana baina Baina almaamumina, na ikiwa kati ya waumini, tariki, kuna njia, wanqata'at sufuf, na ile njia imekata safu, fa fi dhalika khilafa, basi katika jambo hili kuna khilafu. Ashara ilayhi almusannif, ameashiria katika jambo hilo musannif ya mtunzi wa kitabu. Wal arjah, na kilichokuwa sawa, ma naqalahu Sheikh anil Muwaffiq, yale ambaye ameyanukuu Sheikh kutoka kwa Muwaffiqi Ibn Qudama, ndio Muwaffiqi huyo anaitwa huyo. Wa huwa nayo sihhatu salati, kusihi ile sala. Wa amma salatu ba'dhu almaamumina, ama sala za baadhi ya maamuma, kharij almasjid, nje ya msikiti, bi salati alimam, wakawa wanafuata sala ya imam, sala zao manake wanamfuata imam. Idha mtala almasjid, msikiti utapokuwa umejaa, wao wakasali nje. Wattasalati sufuf, na safu zikawa zimeungana, fi shawari, njiani kuliko sali wao, fasalatu sahiha, basi sala zao zitakuwa sahihi katika hali kama hiyo. Yani wao wamefika pale msikitini, safu zimejaa, msikiti umejaa na safu zimeungana, na huko wakasali nje wa msikiti njiani pengine, lakini safu zikaungana vile vile huko nje ya msikiti, basi swala yao itasihi, sahatu salatu, itasihi sala zao. Wa in salla fiha ma'a admi usuli sufufi, hata kama atasali katika eneo hilo pamoja na kukosekana kuungana safu, ilaiha, katika kuunga safu katika ile sala, fa inna salata la tasihu, basi hapo sala haitasihi, bali kasali peke yake hakuingia katika safu, sala haitasihi. Liannaha fi makani, yeye atakuwa katika sehemu ambayo laisa mahalla lilibada, sio sehemu ya ibada. Kasali nje barabarani, sio sehemu ya ibada, na safu hazikuungana, yuko peke yake, basi sala yake haitoweza kusihi kwa hali kama hii. Hii darasa ya jana nimerejea leo insha Allah taala, na tutaachia hapa hapa. Kwa jana kidogo nilijihisi kwamba sikuwa sawa insha Allah, lakini leo nadhani yattadhihu al-umur, mambo yatakuwa yako wazi zaidi na yatafahamika kwa wenye kuhitaji kusikiliza na kufuatilia hizi darsa. Almuhimu, mtu anapata kufahamu mambo ya dini yako, hata kama wewe unajua kusali, lakini kuna baadhi ya mambo yanakuchanganya katika sala pengine, au umesahau, utapata kukumbuka utapofuatilia na kusikiliza insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wal afwa minkum.